Baraza la magavana limetoa tahadhari kuwa Wakenya milioni 2 wanakumbwa na janga la ukame na njaa. Kwenye taarifa iliyochapishwa mapema leo, magavana wanasema kuwa kaunti 10 zinakabiliwa na makali ya ukame unaoshuhudiwa kaskazini mwa nchi na baadhi ya kaunti zilizoko pwani. Elfas Lagata na maelezo zaidi.
Makali ya ukame yanazidi kudhihirika nchini huku magavana wakitoa tahadhari kwa idadi ya wale wanaoathirika inaongezeka. Tayari Wakenya milioni 2 wanakumbwa na njaa.
Hiyo ingine inaita bei, natafuta ili kupata kukula.
Baraza la magavana linasema kuwa Wakenya hao wanahitaji msaada wa vyakula kwa dharura. Taarifa ya magavana inaonyesha kuwa kaunti 10 zikiwemo Isiolo, Garissa, Kilifi, Kitui, Mandera, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana na Wajir zinakumbwa na athari kubwa kutokana na makali ya ukame na ukosefu wa lishe kwa wakazi na mifugo. Kaunti hizi zilizotajwa kwenye orodha ya athari ya juu zaidi ya ukame zimetenga jumla ya bajeti ya shilingi bilioni 1.2 inayopangiwa kufaidi wakazi wa kaunti zilizoathirika na baa la njaa. Taswira inayodhihirika tayari ni ya mifugo wanaolemewa na kufa kutokana na kukosa lishe na maji ya kutosha. Waziri Eugene Wamalwa aliyetoka Wizara ya Ugatuzi na kuelekea Ulinzi amegawa lishe lori 14 zitakazosambazwa kwa kaunti zilizoathirika zaidi. Wamalwa akisema kuwa tayari mpango wa kugawa vyakula kwa wakazi wa kaunti hizo inaendelea.
We are also moving food now, relief food to the affected counties. And from next week, the food will be distributed in all the counties, right from Turkana all the way to Tana River. So we are looking forward to working with the affected counties, but also urging the counties as our first line of defense in a disaster situation like this to also do their part.
Elfas Lagat, Runinga ya Citizen.